Unajua nini mwanangu?
Mimi niambie mwanangu.
Yaani katika mazingira ambayo ninaishi mimi hapa Uswahilini.
Ndio.
Umeona? Na tabu ambayo ninaipata mimi kwa nchi yetu jinsi inavyokwenda ovyo.
Eh.
Yaani ningelikuwa nina jina labda kwamba natambulika. Yaani ningeachia bonge la ngoma alafu ilo goma yani ambayo ningekuwa nimeacha mimi ingemsisimua kila mwananchi.
Inamaanisha kwamba ni kuhusu viongozi wetu, si ndio?
Yaani na goma moja leo ni mwaimba yani mafisadi humo. Yaani hatari. Sema sasa nini ujue mwanangu?
Eh.
Kutokana na michonyo. Yaani michonyo ndio kila kitu. Mimi na imani yani.
Wao michonyo ndio ikasababisha ni usifanye hiyo ngoma eh.
Yaani nakwambiaje, nina imani kwamba nikija nikizishika kwa mikono yangu miwili.
Eh. Ndio. Eh. Lazima utafanya kitu watu wakuelewe sasa.
Yaani hatari. Kwanza mimi yani siku zote yani msanii ambaye ninamkubali mimi.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hapa Bongo. Yaani ni Roma. Umeelewa?
Kwa
Alafu kushoto yake yani hapa pembeni ambapo Roma kama akiwa anacheza namba 9, basi nani hapa kidogo hapa Nay wa Mitego anakuwa anamchezesha namba 7.
anajua kabisa Roma kwa sababu Roma
Umeelewa? Lakini siku zote mimi nakuelezaje mwanangu, nikiingia mimi kwenye game mimi nacheza namba 1. Yaani lazima mafisadi wako. Yaani lazima mafisadi wenyewe wajue nini mimi nafanya.
Naelewa ngoma zake Roma, ngoma zake nyingi huwaga anawazungumzia viongozi. So
Ila sikia nikwambie mwanangu, je, mimi naogopa mwanangu. Si umeelewa? Yaani tatizo uoga tu.
unaogopa yani kufanya kitu ambayo labda viongozi watakufikiria tofauti yao.
Lakini sema nini?
Eh.
Yaani nitatoa ngoma zangu ambazo za kuwafurahisha watu na nitatengeneza vitu ambavyo watu watapenda. Lakini sitoacha nione kitu ambacho kinakwenda ovyo. Yaani nisikizungumzie au nisikiimbe na kwa si.
Basi mimi ningependa hata mimi unipe ladha kidogo kuhusu hiyo ngoma yako inaendaje? Labda na mimi nisikilize.
Yaani rafiki yangu wewe yani ila poa. Wewe mimi mwanangu nikikunyima wewe na maana nitakuwa nitakuwa nimejinyima mimi mwenyewe.
Ndio, naelewa.
Basi poa. Nakwambiaje?
Ndio.
Mimi nitasema kila ninachokiona, kemea mabaya na kutangaza mema. Sikubali Tanzania maovu iendelee, bora vita itokee, mafisadi twang'oe. Mimi nitasema kila ninachokiona, kemea mabaya na kutangaza mema. Sikubali Tanzania maovu iendelee, bora vita itokee, mafisadi twang'oe. Yeah, aha. Mimi naanza na viongozi wanaofanya ufisadi, wameacha paka Roma, sasa wamepatwa midadi, utawala fili masoni, sasa wametoa kadi, sasa weka mwishoni, mwanzo vesi imenibidi. Siwezi sema sana, kumbuka ufisadi rushwa, sasa ikasoma sana kamotesha mtu busha, kama chia mtu lana albadili haijaisha, eti ana swali sana, dhambi zake zitaisha. Na mheshimu Kikwete japokuwa ajira sina, zunguka kama kete kwa kutafuta kwa kina, so kama nina ziki bali ninapenda mziki, na komesha wanafiki wale wadanganya haki, na koma nang'ang'ana kama Dr. Sila, japokuwa ameshindwa ila hana sila. Unapeta vitambi kwa pesa za wananchi, wamejenga paka kambi, yani paka South Beach, Masako ko Beach, yani bado na waswitch. Mimi nitasema kila ninachokiona, kemea mabaya na kutangaza mema. Sikubali Tanzania maovu iendelee, bora vita itokee, mafisadi twang'oe. Yani baba hilo goma ningeliachia.
Eh bwana. Yaani nimeikubali kwamba yani vesi yake ya kwanza tu vesi yake naona iko vizuri, iko vizuri.
Yani iko vipi mwanangu? Yani mimi kwa kifupi, yani kama nilivyokueleza.
Ndio.
Umeelewa? Ndio maana nakwambia hivi, namheshimu Kikwete japokuwa ajira sina.
Ajira
Nazunguka kama kete kwa kutafuta kwa kina.
kwa kina yani.
So kama nina ziki bali naupenda mziki, nakomesha wanafiki wale wadanganya haki. Yaani siku zote mimi ndo ambaye ninaniumiza kichwa mimi.
Ndio. Sasa labda wewe labda ndo malengo yako, kwa hiyo ndio imeishia hapo hapo au ndio?
Yaani mimi hapo mwanangu, ni kitu ambacho ninachokiigizia hapa naigiza vipi?
Eh.
Siku moja nafanya interview yani. Umeelewa? Nimetulia namna hii yani nafanya interview.
Eh.
Alafu nauliza bwana jina lako nani? Na mimi naitwa Shebi Kanyo kutoka pande za Pugu kwa Mustafa. Umeelewa?
Ndio.
Unaweza kwamba bwana Tanzania unataka kueleza nini kikina? Naweza nikakaa hivi na kusimama na nikaongea, ila lakini siwezi nikakosa namba yangu ya simu, lazima nitakuwa nataja namna hii. Umeona? Namba yangu ya simu 0713033959.
Labda
Alafu sikosi kutaja namba yangu ya simu ambayo ile ya umuhimu zaidi, ile ambayo 0714 69 03 mwisho 97. Yaani rafiki yangu huyo katika, yani nikitaja hivi kila mtu nataka nimshirikishe, nataka nimshirikishe, watu wanakuja meno hivi, unajua?
ndio.
Sasa baba, kwani mimi unafikiri uko tupu?
Ndio.
Kwenye kubana pua na hapa.
Na kuna wezi.
Au wanaeleza nini tena?